Anavyoosha. Jamani, mimi nawaambia vijana wenzangu wote, ndugu zangu wote, kwa Yesu huku, kwa Yesu huku, kwa Yesu huku, mnapotuona sisi, basi kungekuwa hakuna njia, ungerudi mngetuona, tungerudi mngetuona, kulikuwa hamna njia huku. Kwa Yesu ndio hamna njia, tungerudi. Lakini mashangaa tunaona mwaka mwaka tunakatisha. Mwaka unaenda huu, haturudi huku, haturudi kamwe. Mimi hapa niko katikati, nimetia nanga, sibanduki, sinyanyuki, niko katikati ya gari. Sitaki hata dirisha kufungua kuchungulia, kwa sababu yeye anang'ang'ania, namng'ang'ania Yesu, namng'ang'ania ndugu yangu, namng'ang'ania. Yaani nahuzunika sana nyie ndugu zangu, nang'ang'ania nyie ndugu zangu, mko wapi? Mko wapi nyie ndugu zangu? Njooni kwa Yesu, njooni kwa Yesu, mtaona matunda yake. Na kwa Yesu kuna njia ndefu hapa mbele yenu, yaani mbele, yaani mwisho huoni, mwisho huoni. Lakini ukisema kwa shetani, mwisho wake ni hapa hapa. Siku moja nimeipiga kutoka pale, nilipiga kipigo kutoka pale, kufika hapa kipindi hiki maandiko yanauza duka, nilipiga nilizimia, kipindi nimepanga ndani kwa mjumba. Wote mlikuwa nimekufa, wote mlikuwa nimekufa ndani. Mimi hapo tu nisile na dadangu Mbadiko, bado Mbadiko sisi kumsahau. Yeye ndiye alikuwa ananiletea maji asubuhi, yeye ndiye ananiletea maji anakuja kuniogesha mimi Mbadiko. Mpaka wengine kaja mimi natembea na Mbadiko, kumbe wapi ni mamangu yule. Yule ni mamangu dadake Misiro. Ni dada yetu kwamba kuja mwenyewe ametulia na maisha yetu ya leo magumu. Sababu huyu kibaka kidogo wengine alikuwa anakuja kwa wengine madeni, lakini maisha yake nayo. Namshukuru sana naye Mbadiko ndio alikuwa kuniokoa. Lakini yeye wote mlijua mimi nimekufa. Mlijua yeye wote nimekufa mimi hapa. Lakini jamani, Yesu peke yake kuja kuniokoa mpaka hivi. Sasa hivi mwenyewe hata nyumba nikikaa yenyewe nikiongea ndio naambia kitu cha maana. Lakini zamani nikifika mnaniepuka kabisa. Mnaniepuka, mnanikimbia. Mnaniogopa mimi kabisa kuongea na shauri gani huyu? Hata ongea kibaka huyu. Si umeweka vizuri. Simu umeweka vizuri. Unakuta simu nimeondoka nayo. Kama sio simu basi hela nimeondoka nayo. Lakini sasa hivi nakabidhiwa ofisi ya milioni 70. Umekabidhiwa ofisi ya milioni 70. Na nakaa nayo. Nakaa nayo, simu zimepangwa ofisini. Simu za kila aina. Nina duka pale, na kila kitu ya kuuza, sasa natembea na hela. Acha. Sio mimi yule kulipa 5,000 nakimbia nayo. Sio yule kulipa 2,000 naondoka na cheki. Ndio kwa Yesu.
Yesu wa Nazareti.
Yesu anaokoa. Yesu anaokoa.
Yesu wa Nazareti.
Yesu anaokoa. Nasubiri nini nyinyi ndugu zangu? Nasubiri nini nyinyi ndugu zangu? Kama sisi wenyewe washindikanao, sisi wenyewe washindikanao. Mnajua kabisa sisi hapa tulishindikana, lakini tumekubali Yesu yuko. Ndio huko jamani kwa nafuu. Ndio huko kwa Yesu kwa nafuu. Jamani, naomba dada zangu, wadogo zangu, pombe tumeshirikiana sana nyinyi wote nyinyi mnapigia wote. Pombe tumekunywa sana. Hizi zimefanya sana. Hamna issue kwa mna issue. Hamna chochote. Hamna chochote ninawaambia. Sana sana ndio kwenda pia sindano mtu amekufa. Amekupa kioo. Amekupa kioo. Amekupa kioo. Mimi nimekupa umekaa, pombe zimezidi. Pombe zimetulia maji mwilini hauna. Pombe na shari ya kunywa. Unakupa kioo. Huku kwa Yesu kuna uzima. Huku kwa Yesu kuna uzima. Mgonjwa mwenyewe kwa Yesu anapona. Mgonjwa mwenyewe kwa Yesu anapona. Upofu anaona mjenyewe. Jamani ndugu zangu, njooni kwa Yesu. Ndugu zangu na mje kwa Yesu. Mimi jamani, mimi nawaambia mtakwenda nione hivi. Mlipiga kura, mlisema deni. Hata wiki mbili tunamwambia atarudi. Lakini nashangaa sasa mwaka. Bado nakazana na Yesu wangu. Bado nakazana na Yesu wangu. Mjue kwa Yesu. Kwa Yesu kuna nafuu. Karibuni. Karibuni angalia kwa mbele ya Adonai. Hiyo ndio ile ndipo mrudi. Rudi kwa Bwana. Kuona Adonai. Yeye mlimwona mwenyewe alikuwa amechoka. Alikuwa nywele zimefunyuka. Alikuwa vuta unga baada ya kulevya. Lakini sasa hizi kwa Yesu. Ah, wacheni jamani Yesu. Karibuni.
Haleluya, watu wa Mungu. Hapa sisi wote mnaotuona hapa, hakuna ambaye alikuwa anadhania kwamba ipo siku tutamtaja Yesu. Haikuwa rahisi, haikuwezekana popote. Huwa nakataa kwenye ndoto, nakataa nikiwa kukiwa kweupe, kwamba hakuna mtu ambaye angezania kwamba ipo siku tutamtaja Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini leo hii tumeokolewa, tumekuwa wengine tena. Sio wakina Kiuda wale walevi, sio wakina Makaveli wale vibaka, sio wakina Oba wale vibaka, sio wakina Doni wale walevi. Sasa ni watumishi wa Mungu. Sasa ni watumishi wa Mungu, sio watumishi wa Mungu jina, ila wamebadilika kabisa. Historia zao za kale na za sasa ni tofauti. Sasa ni watumishi wa Mungu. Najua 100% wako wazazi wanalia, wanaumia mioyo kwa ajili ya watoto wao. Watoto wameharibika, watoto wamepoteza ramani, wamepoteza njia, hawana mwelekeo kwa sababu ya kumkosa Kristo. Njia ni moja, njia ni moja, ni kugeuka na kutazama msalaba, ni kugeuka na kuangalia nitende kipi kwa sasa, kwa sababu hakuna njia ambayo itakuwa sawa kwako isipokuwa kwa Yesu pekee. Sisi hakuna mtu ambaye angeweza kutusaidia.
Mesadoni zilishindwa. Mesadoni zilishindwa, wanajaribu kutupeleka Central magereza, lakini hatukuweza kuacha dawa za kulevya. Hizi gongo na bangi tulikuwa tunashushia tu, lakini sisi tulikuwa tunavuta unga masaa 24. Nilikuwa natembea nalia, nilikuwa nina huzuni. Airport hapa ni mashahidi kabisa kwamba mimi nilikata tamaa kuishi. Nilikuwa sio hivi nilivyo, nilikuwa ni mtu ambaye sioni mbele, sioni nyuma, nilikuwa naona giza, lakini Yesu amenionyesha njia, lakini Yesu amenionyesha nuru. Nimekuwa sio kiuda tena, sio kibaka tena, sio teja tena, sasa ni mtumishi wa Mungu. Sasa ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Ndio maana na hawa ndugu zetu wakaona hapana, kama amebadilika huyu basi na mimi inawezekana. Mwingine naye akaona kama amebadilika huyu basi na mimi inawezekana. Kama Boni leo hii ni mtumishi wa Mungu, basi hata kwako inawezekana. Inawezekana, usikate tamaa. Kushindwa ni kufa. Kama unaishi kubadilika, inawezekana. Kama Mungu amenitoa mimi kwenye unga, gongo ni kitu kidogo. Kama Mungu amenitoa mimi kwenye dawa za kulevya, sigara na bangi ni kitu kidogo sana. Hicho kukiacha ni rahisi. Usifie kwenye dhambi, bora ufie katika msalaba, kwa sababu kwenye dhambi huko hujui uendako, lakini ukiwa kwenye msalaba unakujua unakokwenda, unakuwa na amani nyingi hata unapokata roho. Lakini huko unakata roho, unatoa jasho, unakufa kwa masikitiko na kwa maumivu mengi. Lakini huku kwa Kristo mioyo imetulia, akili zimebadilika, ufahamu ni mwingine, sio ule kuwaza pombe na bangi na madawa ya kulevya masaa 24. Sasa tunawaza tumpendezeje Mungu. Ndio maana tunatamani na wewe mwingine pia ugeuke, ubadilike, uache ulevi. Pombe hazikusaidii, pombe zinakusogeza jirani na kaburi, pombe zinakusogeza jirani na mauti. Lakini Yesu anakutoa kwenye kaburi, anakuleta kwenye uzima, kwa sababu sisi wote haikutufaa kuwa hai. Hakuna mtu ambaye angetutaka, hakuna mtu ambaye angetukaribisha kwake, lakini Yesu pekee ndiye aliyetukaribisha. Wote mlitukataa, yuko Maka hapa, wako na hawa ndugu, kote walikataliwa, kote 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 walikuwa hawatakiwi, lakini Yesu amewakaribisha, lakini Yesu amewatuliza moyo, lakini Yesu amewaonyesha njia ni jinsi